Na hatimaye uongozi wa timu ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam umethibitisha kuachana na washambuliaji wake wawili, Moses Phiri, mchezaji anayetokea katika taifa la Zambia, na Jean Baleke, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jean Baleke anaondoka katika klabu ya Simba Sports Club msimu huu akiwa na mafanikio tayari akiwa amekwisha pachika goli 7 katika ligi ya soka nchini Tanzania NBC Premier League, huku Moses Phiri yeye akiwa ameshapachika mabao 3 katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, ligi ya nchini Tanzania. Moses Phiri na Jean Baleke ni wachezaji waliokuwa wakitumikia klabu ya Simba Sports Club na wametoka kuitumikia katika kombe la Mapinduzi lililochezwa huko Zanzibar na Simba Sports Club kupoteza katika mchezo wa fainali dhidi ya Mlandege kwa kulala kwa goli 1-0. Timu ya taifa ya Mali. Lakini mambo yamekuwa tofauti sana na matarajio ya wanamali wengi. Pengine profile ya goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra ndiyo imempa nafasi ya kucheza katika kombe la AFCON. Kutoka jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam Young Africa hadi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mali sio kitu cha mchezo. Profaili kubwa ya klabu iliyotoka Dar es Salaam Young Africa plus mafanikio ya kombe la shirikisho, lakini akiwa ndiye golikipa namba 1 kwa ubora NBC Premier League, ligi kuu ya nchini Tanzania, moja kati ya ligi bora namba 2 kwa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini pamoja na kupata nafasi jana, alionyesha performance kubwa na ya ajabu sana. Waandishi wote wanaofuatilia AFCON huko Ivory Coast wanapomzungumzia performance ya Djigui Diarra, goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africa, basi lazima uhitaje klabu hiyo ya Dar es Salaam kutoka Tanzania. Maana yake ukiwa na wachezaji wazuri ndio brand yako inazidi kuwa kubwa. Aziz Ki Stefan jana akacheza dakika 80, Djigui Diarra akacheza dakika 90. Ukisema mchezaji kaenda kuitumikia taifa lake, hii ndiyo tafsiri yake sasa, sio kwenda kukalia mbao za benchi. Djigui Diarra ni nyota wa Afrika ya Mashariki. Ofa zitashuka zaidi katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africa ya nchini Tanzania. Ratiba ya mechi za AFCON leo huko nchini Ivory Coast tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itashuka dimbani kwenda kupambana na Morocco katika muda huo wa saa 2 kamili katika uwanja wa Laurent Pokou Stadium huko nchini Ivory Coast. Mechi ya pili itakuwa kati ya DR Congo dhidi ya Zambia katika mchezo utakaopigwa saa 5 kamili za usiku kwa masaa ya Afrika ya Mashariki katika jiji hilo Laurent Pokou Stadium, ndio mchezo utaokwenda kupigwa. Cha kushangaza zaidi, kama Msumbiji wamemkomalia Egypt, Misri, Cape Verde wamemfunga Ghana na Guinea ya Ikweta wamembana vilivyo Nigeria, basi inawezekana na Taifa Stars kumkazia Morocco. Kila laheri Taifa Stars. Ni wadau wa soka wakiipa moyo timu yao ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliyokwenda na kikosi bora kabisa akiwemo golikipa Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, Faisal Salum Feitoto kutoka Azam FC, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca kutoka Dar es Salaam Yanga Afrika, Sospeter Bajana kutoka Azam FC, huku akiwa captain Mbwana Ali Samatta naye akiwa akaisha jumuishwa katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mechi za leo ni mbili katika kombe la AFCON linaloendelea huko nchini Ivory Coast, huku tayari game zikiwa zimeshaanza kupigwa na vigogo wakienda kubanwa. Leo ikitarajiwa Morocco anakwenda kupambana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo mkali kabisa utaochezwa majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Game nyingine ya leo itakuwa saa 5 kamili za usiku hapo hapo nchini Ivory Coast kati ya DR Congo dhidi ya Zambia yenye Clatous Chota Chama Kennedy Musonda, wote hao wakitarajiwa kwenda kupambana na Fiston Kalala Mayele katika game hiyo itayochezwa saa 5 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki.